Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mwaka huu ni unapewa mlango uliofunguliwa ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umetunza neno langu, wala hukulikataa jina langu. Haleluya! Kuna mlango uliofunguliwa, ndiyo Mungu anakupa, na hakuna atakayefunga, maana umefunguliwa. Iwe ni kwa biashara, kuna mlango umefunguliwa. Iwe ni kwa elimu, kuna mlango umefunguliwa. Financially, kuna mlango umefunguliwa. Kimasomo, kuna mlango umefunguliwa. Kikazi, kuna mlango umefunguliwa. Hata kikusafiri, kuna mlango unafunguliwa. Na ninadeclare kuanzia leo mlango ufunguliwe na hakuna atakayezuia. Kuanzia leo mlango wa afya umefunguliwa. Mlango wa kutembea ukiwa na afya umefunguliwa. Mlango wa kutembea ukiwa na akili timamu umefunguliwa. Mlango wa kutembea ukiwa hali nzuri umefunguliwa. Mlango wa kuonewa umefungwa. Mlango wa kutembea na laana umefungwa. Mlango wa mambo mazuri umefunguliwa kwako. Mlango wa ujinga kwa wanaosoma umefungwa. Umefunguliwa mlango wa werevu. Umefunguliwa mlango wa werevu. Mlango wa kuinuka kwako ufunguliwe. Uko wazi mbele zako. Uko wazi, hakuna atakayezuia. Mlango huo umekaa kama goli ambayo haina golikipa. Hakuna kitu kinazuia mpira usiingie. Kwa hivyo baraka zote hakuna atakayezuia. Na nimesema hayo na nimedeclare hayo nikisimama katika madhabahu haya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Baba, nabariki mikono hiyo. Ulisema watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani. Nimesimama kusema wabarikiwe. Nimesimama kusema Mungu uwainue. Kazi za mikono yao zibarikiwe. Biashara zitakazofanywa na mikono hiyo zibarikiwe.